Walidhalik, na kwa ajili hiyo, ahlu sunnati, watu wa sunna, ahlu sunna wa ahlul ilmi, na ahlul ilmi wanachuoni, lam yatrukuhum, hawajawawacha hawa majamia, bal raddu shubahatihim, bali walizifanyia raddi shubaha zao, wakaziradi, wafannadu aqwalahum, na wakazidhaufisha kauli zao, wa abtaluha, na wakazibatilisha. Ahlul ilmi, ahlus sunna wamesimama kidete katika kuitetea sunna, hawakuziwacha kabisa kauli zao. Lam yatrukuhum, hawajawawacha majamia, bal raddu shubahatihim, bali wameziradi shubaha zao, wafannadu aqwalahum, na wakazidhaufisha kauli zao, wa abtaluha, na wakazibatilisha. Wa hadha mawjudun fi kutubi ahli alilmi, na jambo hili lipo, rududi hizo walizozifanya ahlul ilmi zipo. Wa hadha mawjudun fi kutubi ahli alilmi, na jambo hili limo, ni lenye kuwepo katika vitabu vya ahlul ilmi. Minha, miongoni mwazo ni kitabu kinachoitwa Raddul Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala ala al-Jahmiyya. Kitabu hicho alichokifanya raddi hiyo Imam Ahmad. Kwa hiyo ndio uzidi kuelewa ya kwamba kumbe hizi raddi si jambo jipya lililozuka. Imam Ahmad ibn Hanbali ameandika kitabu cha raddi, kitabu kizima anafanya raddi. Kitabu kinaitwa Raddul Imam Ahmad ibn Hanbali, raddi za Imam Ahmad bin Hanbali ala al-Jahmiyya, dhidi ya Jahmiyya kawafanyia raddi. Wa huwa mawjudun matbu'un, na kitabu hicho ni chenye kuwepo, kipo. Matbu'un ni chenye kuchapwa, kimechapwa kitabu kipo. Wachilia mbalini kitabu hicho cha Imam Ahmad ibn Hanbali. Wa minha, na miongoni mwa vitabu hivyo vilivyofanya raddi, usije ukaona kama ni jambo jipya. Hawa masalafi wamekuja na mambo ya ajabu, kazi yao ni kuradi radi watu. Hatujapata kuyasikia haya kwa mashekhe waliopita nyuma. Hujapata kuyasikia kwa mashekhe waliopita nyuma. Waliopita nyuma ni hao kina Imam Ahmad ibn Hanbali, na wamefanya raddi kitabu kizima ameandika. Wa minha, na miongoni mwa vitabu hivyo vya rududi, Raddu Uthman ibn Sa'id ad-Darimi ala Bishr al-Marisi. Kitabu hicho kizima raddi hicho anaradiwa Bishr al-Marisi, kitabu kizima. Kwa hiyo jambo la raddi ni jambo la kidini, ni jambo lipo. Miongoni mwa vitabu hivyo vya rududi vilivyoandikwa wakati huo ni kitabu hichi Raddu Uthman ibn Sa'id Ad-Darimi, kitabu cha mwanachuoni huyo Uthman bin Sa'id Ad-Darimi ala Bishri Al-Marisi Al-Anid. Amefanya raddi dhidi ya huyu Bishri Al-Marisi Al-Anid, mpinzani, akamfanyia raddi. Kwa hiyo si mambo mapya, ni mambo ya kidini. Akiwa mtu hayajui hayo ni kujingikiwa kwake yeye. Wa minha, na miongoni mwa vitabu hivyo vilivyoandika rududi, kiona radi zimewacha maji hasa kipindi hichi, sije ukaona ni jambo geni. Hayo mambo ya kidini, mambo yapo. Wa minha, na miongoni mwazo Bayanu Talbisi al-Jahmiya, ni kitabu kinachoitwa Bayanu Talbisi al-Jahmiya li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wa minha, na miongoni mwa hivyo vitabu vya rududi, usije ukaona ni jambo jipya hilo. Miongoni mwa vitabu hivyo Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya ala Ghazwi al-Mu'attilati wal-Jahmiyya Ibn al-Qayyim. Hicho ni kitabu cha raddi, ndani yake mmejaa rududi. Ibn al-Qayyim ameandika kitabu hicho akiwa anawaradi Mu'attila na Jahmiyya. Kwa hiyo hayo ni mambo yafahamike, yazoeleke, yakiwa yaliachwa ni kwamba watu waliamua tu kuwanyamazia watu, wakiwaona hivi wanavuruga, wanaharibu, wanapotosha, wakakaa kimya. Kwa hiyo wamekuja watu leo wanaihami dini na kuitetea, wanaihami sunna, hawamuachi mtu ambaye atawapotosha watu, akapotosha nusus, akapotosha sira, akapotosha jambo lolote katika dini, atawekwa sawa na wale wanaosimamia katika sunna. Na akiwekwa sawa, pahala pake ni kujipekua. Akijiona amekosea, basi ni kurudi katika usawa, ni kuacha kibri, kuacha majivuno, kuacha kutetea hadhi yake mtu, kuacha kutetea muonekano wake anavyoonekana katika jamii, ni kunyenyekea katika haki. Iwe raddi imefanya kazi. Madhumuni ya raddi si kumtusi mtu, hatukanwi mtu, havunjiwi mtu heshima, hadhalilishwi mtu. Maana yake anarejeshwa katika usawa. Yeye amekwenda upogo kidogo, amekengeuka, amesema maneno si ya sawa sawa, amefanya vitendo si vya sawa sawa. Sasa akipigwa raddi, labda neno kapigwa raddi ndio linashtua, linamuona mtu kana kwamba kadhalilishwa, lakini maana yake ni kurejeshwa katika usawa. Akae mtu sawa sawa, alichokifanya sicho, alichokisema sicho. Kwa hiyo anarejeshwa katika usawa, arudi sawa. Kwa hiyo awache mtu majivuno, awache mtu kibri, awache kutetea hadhi na heshima yake. Hakuna heshima kubwa kuliko mtu pale anaponyenyekea katika haki, pale anaporejeshwa katika haki.